Harakati za Bongo.
Mambo vipi mtazamaji wa HZBtv, sehemu ambayo unapata stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali ambayo yanatokea Tanzania. Na leo tuko na mwanadada ambaye anafanya muziki lakini at the same time anafanya movie pia, anaitwa Tiko na ana project yake mpya sasa hivi ambayo inafanya vizuri kwenye TV pamoja na kwenye mitandao, inaitwa Lamba Lamba. Tutapiga naye story mbili tatu kujua mambo mengi kuhusiana na muziki wake. Mambo vipi Tiko?
Mambo poa.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu.
Unazidi kupendeza.
Kweli?
Yeah.
Na uzuri unachangia.
Of course. Tuzungumzie project ambazo sasa hivi ndo inafanya vizuri, Lamba Lamba. Kwanza idea ni nini ilikuwa?
Idea ya Lambalamba kama unavyoisikia, Lambalamba ni nyimbo ambayo inahusu mapenzi. Yani ni vibe zilizotokea tu studio. Kajikuta tu imepatikana kitu kinaitwa Lambalamba. So Lambalamba ni nyimbo ambayo mtu ameamua kumaddress mpenzi wake kwa jina hilo as Lambalamba.
Sio special kwa ajili ya mtu fulani ambaye wewe una mahusiano naye.
Hapana, yani mtu yote anaweza akadedicate hii nyimbo kwa mtu wake. Yeah.
Sio mnamwambia mtu wako.
Mtu wangu kwa sababu nimeimba,
Wewe unamdedicate pia.
naweza nikamdedicatea pia akitokea.
Lakini umeimba kwa feeling, it means kwamba pengine labda ilikuwa inamgusa yeye moja kwa moja.
Yani yeah, of course nimeimba kwa feeling, mimi ni kazi yangu. Kama nimeimba kwa feeling, yani nyimbo yenyewe kwanza yani ni nzuri. Kwa hiyo mtu hata akisikia atajisikia kwamba udem kaimba kwa feeling kwa sababu gani? Nyimbo nzuri. Hata mimi mwenyewe wakati nafanya ile kazi studio, nilikuwa naona kabisa hii nyimbo yani ndio maana nikajikuta nimeimba kwa feeling zote, yani Lambalamba it's yani mapenzi ni feeling, unajua eh? Kwa hiyo ni ukizungumzia mapenzi afu haujafanya kwa feeling ni uongo. Yeah.
Safi. Uandishi, nani amehusika kwenye uandishi au uandishi ni wewe moja kwa moja kila kitu umemaliza mwenyewe?
Hapana, mimi sijaandika hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo wameandika Mabantu. Mumu unatwa. Yeah. Ndio ameandika hiyo nyimbo ya Lambalamba.
Nimeona kuna Kinigeria mle pia. Ilikuwaje?
Yani it's all about vibe. Unajua tupo studio, watu wote pale. So ikatokea kitu kama hiko, ukaongea hii, ukafanya hivi, lakini main writers ni wao.
Na kwa mfano mtu anapokuandikia ngoma kama vile Mabantu ameandika ngoma hiyo ya Lamba Lamba, huwa kuna makubaliano gani? Kuna malipo ambayo mnafanyana au kuna percentage za ambazo wanazipata kupitia kazi hiyo ambavyo inafanya?
Hayo ni makubaliano yenu sasa binafsi. Kwamba na uwezi, mimi binafsi siwezi kuyaweka hadharani kwamba kuna mwingine anasema mimi nakusaidia. Unaona, mwingine ameamua kukufanyia. Unaona, mwingine anataka umlipe. So mimi makubaliano yangu mimi na Mabantu siwezi kuyaweka hadharani. Yeah.
Lakini kuna agreement ambazo mmefanya.
Makubaliano lazima yawepo kwenye kazi yoyote. Yeah.
Safi. Sasa hivi baada ya sasa hivi na muda mrefu karibia mwezi au miezi miwili nadhani.
Yeah, ina mwezi na nusu hivi sasa.
Feedback yake unaionaje kutokana na kazi zote ambazo tayari umeshazifanya?
Feedback, yani Lambalamba ni nyimbo ambayo imenitoa sehemu ambayo hii ikanipeleka sehemu nyingine. Yani kwanza imenifanya watu wengi waamini kwamba kweli mimi nafanya. Unajua watu wengi wanajua sisi ni wazugaji, labda mtu ameingia tu hana cha kufanya ameamua kuimba. Unaona? Kwa hiyo Lambalamba ni nyimbo ambayo imeniweka kwenye heshima, yani imenipa heshima yangu kama mwanamuziki. Umenielewa? Kwa hiyo feedback zipo, watu wengi wanataka kufanya kazi na mimi, unaona? Yani let's say kwamba feedback zake ni nzuri kwa sababu nimeona vitu vingi vimetokeza vipya, nimekutana na watu wapya, mambo mengi mapya yametokea kutokana na hiyo nyimbo, credits nyingi nzuri, yani mtu anakuambia yani it's nice, nice, nice. So yani kitu ambacho kinanipa moyo. Yeah.
Pa video pia nimeona ni nzuri sana, ameshoot director Ed nadhani. Pia kuna vitu vingi sana vya kimapenzi mapenzi kwenye ile video. Kulikuwa na ugumu wowote wakati mna shoot?
Ugumu ulikuwepo kwamba kwanza ile nyimbo ilikuwa tunashoot ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Kwa kwenye swaumu.
Of course nilikuwa nimefunga, director alikuwa kafunga.
Na ile Video King.
Video King alikuwa amefunga. Kwa hiyo ni tulikuwa kwenye swaumu. Kwa ugumu ulikuwepo na zile action zote. Mimi na Video King ni washikaji, yani washikaji ambao yani brother and sister. So kwa kuna action nyingi zilikuwa kama vile mtu kama ona sasa this is too much. Lakini kwa kuwa sisi wote ni wasanii, nashukuru Mungu tumefanikisha.
Safi. Ile wewe na Video King ni washikaji na nini, sometimes unajua kuna vitu ambavyo mnaweza kuwa mnavifanya alafu mkajikuta vinawa connect kwenye mapenzi. Haijatokea kitu kama hiyo?
Mbona unataka kujua kila kitu? Amna kitu chochote kilichoendelea, yani video na mpaka sasa hivi washikaji wa watu ambao tunachati muda wote tunaweza tukapigana simu. Uko wapi, naweza nikaenda au akaja. So sisi ni washikaji na hamna chochote kilichobadilika since tulipofanya video.
Yaani akaja wapi nyumbani na ukaenda nyumbani kwake?
Yaani popote ambapo nitakapokuwepo, nikamwambia njoo, tunaweza, anaweza akaja.
Kuna mazoea yao yani ya kuingia ndani moja kwa moja na nini.
Kuingia ndani moja kwa moja vipi yani?
Wewe unaelewa.
Yani yeye ni rafiki yangu, so yani itabaki kwa hivyo.
Nothing.
Hamna kingine kinachoendelea.
Okay. Muda wa Lambalamba ni muda mrefu kidogo, na muziki sasa hivi umekuwa hauhitaji gap kubwa sana. Kuna chochote ambacho kinakuja hapa katikati?
Yani hapa tunavyoongea wewe na wewe nahesabu siku. Yani nahesabu siku kwa sababu of course Lambalamba nimeachia toka imeachiwa mpaka sasa na mwezi na unaona. Na naelewa muziki sasa hivi hautaki uachie gap. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa naweka mipango sawa, huwezi tu ukakurupuka. Unajua ukishafanya kazi takiwa uone matokeo. Unaona? Kuna shows, kuna interviews, kuna vitu vingi na pia kuna project, project na project. Kwa hiyo kuna maandalizi pia project nyingine, though kuna project ambazo ziko tayari mkononi. Lakini je, baada hiyo ambayo ipo mkononi nini kingine kinafuata? Je, baada ya kufanya Lambalamba kufikia wananchi kuna nini kinaendelea? So ndani ya mwezi huu nilikuwa na deal na hivyo vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo hapo nahesabu siku tu, anytime naweza nikaachia single nyingine. Yaani muda wowote kuanzia sasa hivi. Yeah.
Safi. Mtaa unasema sio mimi. Wasanii wengi wa Bongo Movie, wasichana ambao wanaingia kwenye movie, wanaingia kule ili mradi waonekane, waonwe, alafu then wavutwe, wafanye maisha mengine. Kwa kweli ilikuwa hivyo kwamba ukuonekana kule ukaamua kuja kwenye mziki au ikoje?
Oh. Mimi ninavyojua midomo imeumbwa na watu bwana. Umeelewa? Yaani watu wameumbwa na midomo ili sijui midomo imeumbwa na watu, sijui watu wameumbwa na midomo, vyovyote. Wameumbwa ili waongee. Umeelewa? Na kama hujaongelewa basi wewe haujakamilika. So vyovyote itakavyokuwa basi lazima maisha yaendelee. Kama tupo kwenye movie kwa ajili ya kuvutwa hivi na poa, yani iko hivyo, yani isikuumize kichwa, yani wewe inakuuma nini? Lesa, yani labda niulize mtu kwa mfano, mimi nimeonekana kwenye movie afu mtu mwingine akaniita, unaona? Akapanda dau kwa staili yoyote ile. So what's your business? Yani kila mtu na maisha yake. Alafu mimi sitaki sana kusikiliza au kufuatilia nani anaongea nini katika maisha yangu, mimi naenda mbele. Yeah.
Safi. Unajua ushawahi kukutana na comment labda za watu wanakuambia bana Tiko wewe huwezi mziki, bana Tiko hivi, yani zile za kukatisha tamaa. Huwa unazichukuliaje zile?
Yani kikubwa kwamba asijai kuniumiza kichwa kwa sababu zinakuwaga chache sana. Yani kwenye comment 10 nzuri nakuta moja tu mbaya. Kwa hiyo mimi naona kabisa huyu ni snitch. Na kama yeah, kwa kama yule pale yani ameniambia vile, so tu siwezi kumchukia moja kwa moja, yani naweza nikamshukuru kwa sababu nataka siku moja akubali kwamba mimi naweza kufanya. Umeelewa? So yani kuna muda natamani hata zije nyingi au zile zote 10 zije mbaya, ujui wanipe hasira nifanye vizuri zaidi. Au mtoto akinicomment vibaya mimi ananitia hasira, kwa nini kaniambia sijui? Kwa hiyo nitaongeza juhudi kwa kile ninachokifanya. Kwa hiyo hao wanaorudisha nyuma Watu labda kwa wengine, mimi hawezi kunirudisha nyuma binadamu mwenzangu, ni Mungu tu ndio anaweza kusema bwana na yeye hawezi kuniambia wala kucomment, ataonyesha tu vitendo. Atanipa lingine la kufanya. Lakini kama Mungu ananipa uwezo wa kuingia studio, kuimba, kufanya sijui unaenda location, unashoot video, unafanya, ina maana mimi naweza. Kwa mwingine hawezi kunikatisha mimi tamaa. Yeah.
Safi. Waswahili wanasema mshika mawili moja huwa linamponyoka. Unafanya movie at the same time unafanya muziki. Unawezaje kuhandle hivi vitu vyote viwili na kuvifanya perfect?
Maneno ya Waswahili yote usiyawekege kichwani. Kwa sababu mimi naweza kushika hata 10. Yaani mimi sitakagi kabisa kuumiza kichwa kwa maneno ya Kiswahili eti mshika mawili moja umponyoka. Au wapi? Hamna. Yaani ukitaka kuangalia kuna watu wanaishi na wake hawa na wanazeeka nao.
Vizuri tu.
Vizuri tu, na no complain. Yaani hamna mtu anaye complain. Kwa hiyo vivyo utakavyojipanga tu hata 10 unashika.
Sasa let's say kwa mfano this time uko kambi unafanya labda movie au unafanya series, alafu unapokea simu ya show labda mkoani au nje ya nchi. Hii inakuwaje?
Too bad kwamba toka nimeingia rasmi kwenye muziki sijapokea kazi yoyote ya movie ambayo itaniweka kambini kwa muda mrefu. Iko ni cha kwanza. Kwa hiyo nashindwa kuielezea hiyo challenge nitaikwepa vipi, lakini kwenye nia pana njia. Umenielewa? Kwa hiyo kama nitaingia location na director ama producer ambaye anaingia na mimi mkataba, lazima yeye atakuwa anajua tu kama mimi nashughulika na nini pia. Kama mmenifuata ina maana anapenda the way ninavyofanya, si ndio? Kwa hiyo na mimi tutaelewana tu. Nitaomba siku 3 za break kwa ajili ya kwenda kufanya kazi.
Sehemu ambapo inakuwa ni mbali zaidi, maybe inaweza kuchukua labda mwezi mmoja au wiki mbili, inakuwaje?
Labda iwe nje ya Tanzania.
Of course.
Okay, itakuwa heri zaidi, lakini mimi nachoamini kwenye nia kuna njia.
Utachekecha au utafanya show kwenye simu?
Mimi naamini hamna kinachoshindikana, though mimi kwa muda mrefu sana nimestop kufanya mambo ya cinema kwa sababu yani mambo ya movie movie nimestop kwa muda sana nimestop. Yaani nimeamua kufocus sana na muziki. Kwa hiyo sitaki kuongelea hizo challenge sana za nini za movie na muziki, labda kazi zitaweza kuvamiana hivi na hivi, no. Yeah.
Ukisema umestop ina maana tusitarajie tena kukuona kwenye movie au vipi?
It's all about money, unajua eh? Kwa hiyo kama atatokea mtu ambaye ataniconvince ama tutaongea vizuri, pesa nzuri kaingia, yeah, nitatengeneza time ya kufanya hivyo vitu. Lakini mimi kama mimi kusema eti naingia location na shoot movie yangu ama nafanya hivi mimi, yani kuhusu movie, no. Kwa sasa hivi hapana. Yeah.
Na umestop baada ya kuona soko la movie limeshuka sasa hivi au?
Nimestop muda mrefu sana.
Kwani soko limeshuka leo?
Soko halijashuka.
Kwa nini halijashuka?
Wasanii wenyewe ndo wameshuka. Umenielewa?
Mazuri hapo twende.
Soko la movie halijashuka. Wasanii wenyewe ndo wameshuka. Unaona? Kama wewe mwenyewe umeshindwa kuwa mbunifu, kwani yani hebu niulize soko limeshuka vipi yani?
Ndo kauli au maneno ambayo yako mtaani kwamba bana movie sasa hivi hamna kipya, sasa hivi movie zimeshuka, yani hamna ubunifu, hamna nini, story zile zile, vitu kama hivyo.
Ndio maana nakwambia wasanii wenyewe ndo wameshuka. Au ma script writer wameshuka, waigizaji wameshuka. Yani sio soko limeshuka. Kama kila siku mnapeleka kitu kile kile, watu watakosa kuacha kuangalia vitu vingine.
Na unadhani ni kwa nini imekuwa hivyo?
Ndio hivyo tu wanakosa, yani mtu anashindwa kujiongeza kusema kwamba mimi kitu fulani siwezi nimkabidhi mtu mwingine. Utataka uwe director wewe, unaona, styling wewe, kila kitu ufanye wewe, vitu vitatu ufanye wewe kwa wakati huu mmoja. Ndio mshika mawili siku moja yote tunarudi pale pale, lakini no, kuna huwezi kujua kila kitu.
Umekubali hiyo sio?
No, huwezi kujua kila kitu. Unajua hauwezi kuwa Mungu hawezi kukupa utashi huo kusema eti wewe unaweza kufanya kila kitu. No, haiwezekani. Kama kweli unaamini unaweza kufanya, fanya, lakini kuna muda lazima ukubali hata na mawazo ya wengine. Yeah.
Plani zako za muziki zikoje?
Kwanza nataka ku make sure ndani ya Afrika, yani Afrika kama Afrika itambue, then nitaenda international zaidi. Yeah.
Na tayari kuna kazi zote ambazo umeshafanya na Afrika, maybe kutoka Nigeria au East Africa, Uganda, Kenya.
Yani ndo nipo katika plani hizo kwa sababu kwamba kwanza watu wengi wa Tanzania tu, Tanzania yenyewe, yani wengi wako hawajui mimi nafanya kama nafanya muziki. Kwa kwanza lazima niwaaminishe wa Tanzania kwamba mimi ni nani. Yani hata kesho na kesho kutwa nikienda huko mbele iwe yani na uwezo naweza kusema mimi fulani. Unaona? Na okay, hata Mtanzania mwenzangu ambaye okay tunamjua. Umenielewa? Mimi siwezi kukurupuka from nowhere nikaenda huko. Ndio inawezekana, lakini naona nitatumia nguvu nyingi sana. Yeah.
Kuna collab sasa za ndani pia au hamna pia?
Collabo zipo. Collabo zipo, sitaki kuziweka wazi, lakini collabo zipo. Yeah.
Pengine anyway niliweke hivi. Mtu gani ambaye unatamani kufanya naye kazi kwenye muziki, ambaye anafanya muziki?
Kwa sasa hivi bado sijasema ninatamani, kwa sababu wanamuziki wapo wengi na wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ninatamani kufanya kazi na wasanii wengi. Nitakuwa mbaguzi nikitaja wawili au watatu, lakini wasanii wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuiache.
Role model wako ni nani kwenye muziki?
Yaani role model wangu kwenye muziki mimi ni Shakira. Yeah.
Mbona mbali sana, yaani unaendaje kwa jirani bila kutokea kwako?
Kuna wasanii nawapenda ambao mimi nakuwa nawaona wanafanya. Lakini napenda anavyoimba. Lakini kuna yani vya Shakira napenda zaidi.
Nyumbani kwanza, tuje nyumbani kwanza hapa.
Nyumbani hapana, kwa sababu hata wewe nikimtaja hatuendani. Yaani yeye anaimba tofauti na mimi au kazi na
Ni sawa tu, yaani sio lazima aimbe una
hebu yani sina, yani kwa role model wa muziki Tanzania sina. Yeah, ila napenda, kuna watu napenda kazi zao wanavyofanya.
kama nani.
Kuna Vanessa anafanya vizuri. JD anafanya vizuri. Yaani JD ni mtu ambaye mimi nakuwa namuona anafanya kazi.
Atakuwa ndo huyo.
So yani vitu hivyo, lakini mtu ambaye anasema wow, Shakira, yani kina Beyonce. Yeah. Ndio vitu ambavyo yani
Ndo level zako yani.
exactly.
Safi. Kwenye movie kuna plani zozote?
Kwa sasa hivi sina plan yoyote kwenye movie.
Ala, mna kazi mpya ambayo watu waitarajia watakuona?
Hapana. Sijui kwa sababu nilifanya kazi nyingi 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 ambazo hazijatoka. So sijui. Lakini mimi kwa mimi sasa hivi location sijaingia.
Mashabiki zako hawa hapo unawaambia nini?
Mimi cha kuwaomba, mimi siwaombi, nawaomba waendelee kunisupport kwa sababu bado nataka kufika mbali. Yaani sijalizika, yani na sifikiri kama nilipofika panatosha. Kwa bila wao mimi siwezi kufika popote. Kwa wao wanisupport. Kwa sababu kuna wengine pengine ndio kwanza wananiona hapa. Vile ninavyoongea kwamba Tanzania pengine, Tanzania yenyewe pengine kuna watu hawanijui mimi nafanya nini sasa hivi. So naomba wanisupport ili nifike malengo, kwa sababu bila wao mimi siwezi kuwa chochote. Yeah. Nataka lamba lamba. Umenifunga nanga natembea karoboti. Penzi la luninga ndo yangu remote. Umeshanipa namba na unanikochi kochi. Kwa moyo nishaingia na napa sitoki. 'Cause najua asila kwako sitegemei. Umeniweza baba, kwako siwezi sema. Wewe ndo lamba lamba. Tosha.
Metisha Tiko. Yes, tulikuwa na Tiko leo na tumepiga naye story, mpata kujua vitu vingi kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na muziki wake. Kwa story nyingine na habari mbalimbali kutokea hapa hapa Tanzania, kama bado hujasubscribe mfanye hivyo sasa hivi ili uweze kuwa unapata notification ya kila video ambayo tunakuwa tunaiupload hapa. Asante kwa kuendelea kuwa na pamoja na HZB.